Seated next to you, give them a high five. Oh, give them a high five. Tell them you must have been a beautiful baby. Hata kama hafanani hivyo. You know, people change with time. First things first before we start the show. Watu wa Arsenal wako wapi? Oh my goodness. After all these years mmeshinda kikombe moja. Wapigie makofi. Watu wa Man U wako wapi ndani ya nyumba? Bado mnasonga mbele, si ndio? Watu wa Chelsea wako wapi? Wale waliingia Chelsea hii mwaka, piga makofi once pa. Wale hawajui wana support team gani madem, let's say haha. We'll see about first things first before we start the show. I need us to invite some very special people watching us from very far. Watu kutoka Afghanistan. Say, how are you? And Uganda. Hulotia ni Hulotia ama ni Holotia ama Holotia. What do you say? Holotia. Do we have someone from Uganda here? Where? You're from Uganda? Aya, waambie tunawapenda. Welcome.
Mjebaleko basajja na bannyabo, muje wano ku Churchill Show. Twabagala nnyo nnyo nnyo.
Holotia! Where are them? Holotia! People I was in Uganda. Say Kampala. Before we go, nafikiri watu wa Mombasa wako slow. Watu wa Kampala, if you're in a hurry, you should have come here yesterday. Watu wa Kampala, I'll tell you about watu wa Kampala, but first of all, I've changed my design now. How do I look like? Viatu, swagger. And you know, these are the kind of things that make preachers start preaching. Ndio mjue ako na viatu. The Lord is going to direct your footsteps. Wherever you go, anaona njia zako unapotembea, unapotembea, oh, unapotembea. Ndiposa akamwambia Musa, toa viatu.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Karibu akwambie, karibu akwambie.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Bwana asifiwe.
Nachotaka Farao anakwambia mahali hapa ni patakatifu, hicho kiatu.
Bwana asifiwe sana.
Vua hicho kiatu, vua hicho kiatu.
Wapi nduru ya mapasta wetu?
Nataka ninene nawe, nataka nikuimbie, nataka ninene nawe, nataka nikuimbie, nataka
Now, ngoja, nimesema piga shetani mateke. Piga shetani mateke. Shetani yako hapa, uko hapa, mpige teke mpaka muone viatu, si ndio? Akinunua saa mpya, wakati wa Bwana. Nimesema wakati wa Bwana. Sema wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ukifika, ndoa yako itakuwa salama. Sema wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana utapata kazi. Sema wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ndio wakati unaofaa. Bwana asifiwe sana.
wakati wa kubarikiwa umefika. Hey, hey.
Bwana asifiwe sana.
Wakati wa kubarikiwa umefika. Hey, hey. Umefika.
The sermon can be kutoka viatu mpaka saa mpaka miwani, kila kitu ikiisha, ana sasa ni wholesome. Upendo wa Bwana unakuzunguka kila mahali mpaka koti.
Huku na huku kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Huku na huku kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Ni kama munoti kila mtu.
Upendo wa
Ma preachers wa siku hizi wanafanya kazi mingi sana sana sana. Na kuna preachers wa zamani walikuwa na preach na zile, ana preach peke yake na hakuna mtu anaokoka. Na waambia dada, watu wanapita. Siku hizi you cannot ignore preachers wa siku hizi. Zile speaker wako nazo. Bwana asifiwe. How are you? Let me tell you, I was in Uganda. Uganda is a very unique country. First of all, Uganda is, as soon as umefika border and someone needs to make the road, there are Kenyans working for KRA kwa border ya Kenya, Busia, Malaba. Let's appreciate those Kenyans of ours. 24 hours. Immigration officers, great job. Now, ukivuka tu hivi, first of all, our Kenyan custom, it is very nice. Yetu ni digital nini. Sasa vuka enda Kampala. Umeingia pale kwa border, umeingia section ya Uganda. Is this you? It doesn't look like you.
According to me, according to you, but according to me, just stand there. Na utakaa pale ujaribu kumconvince hii ni picha, na pia picha zile tulipigwa zamani ukiwa 18. It's not the way you look when you are 35. Zizo ulipigwa pa. You have changed, you are not the one. Call someone, tell them you can't, you are not the one. Yeah, now when you get to Kampala, everything moves slowly. First of all, eating in Uganda is a ceremony. Saa saba, lunch is from 1 to 3. When you call me when I'm eating, why are you disturbing? I'm in the middle of something. Hiyo something ni kukula. Hapa Kenya chakula mtu anakula ludhuni akiwa amesimama hivi na toothpick, huwezi nona. Ukiona mtu amenona Kenya, amekula pesa ya umma. Aki, sisemi wewe, sisemi juu yako, aki. Sikujua uko hapa, aki. Sikujua uko hapa, si wewe. Nasema watu wanafanana kama wewe, si wewe. Pigia watu wa Uganda makofi. Now, one thing they admire right now, trending news, is our president is very cool. You Kenyatta, he is your president. He's a very cool man. The other day, he drank soda in a kiosk. Hey, Kaguta, our president, over his dead body. Kaguta, he would burn that kiosk in the first place. Uliona wakati ile Mugabe fell kwa stairs, eh? Mugabe fell, you remember? And then he had to fire everyone. The following week, Museveni, at 70-something years, ran. Kuna mabodyguard, bibi yake, he decided to run. You are not supposed to overtake him. You are undermining the government. So alikuwa anaambia mpaka watu wa media, have you taken that picture when I'm in front and everybody is behind? Put that front page because I'm very stable. If you don't believe it, ask my wife. Hey, but we love watu wa Uganda. Okay, Kampala, we are coming. Salvador, great show you had there. One man show man from Mombokoro. Kampala, we are coming November, end of November. Serena Hotel, thanks for hosting us. We'll be coming November. Let's appreciate watu wa Kampala, Uganda. Right. Doctor.
Oh, my ladies. We say, oh, stop the music. Oh, turn to neighbor and tell your neighbor, shake bed. Now, today I want to talk about honesty. Honesty. Now, men that are here. Men, if your lady, you feel like your lady is too big, has grown in size. Let us say she has been expanded. Eh? Tell her. It is about honesty. Many relationships are breaking because the couples have refused to become honest with each other. But also, if your lady is also big in size and you love it, also tell her, baby, I love the way you expanded. Eh? And you say, like person like me, I cannot date a lady who is the same body size as me. Like I told you, bones and bones, we don't have any future together. Where are we going? I want a lady who, when I enter the house, I feel like I'm in a polygamous relationship, marriage, because of her body size. I mean, that's what I want. Size of the lips. Honesty. Not everything that is done by everybody, you're supposed to do it. You see, like my lips. These are the last size of the lips that can do mwah. Mwah. Please, if your lips are too big in size, don't insist on doing mwah. Some of you do mwah, it ends up sounding like a screenshot. Actually, you actually end up sounding like you're insulting somebody because your lips are too mwah, mwah. Why would you do that? It is unfair. Stop it. Honesty is very important in relationship. And according to research that was done in the University of Pennsylvania, that one of the biggest cause of divorce in marriage is not even cheating, it's not insecurity, it is bad mouth odor. Damn it, I'm saying the truth. And ladies, I know some of you are sitting here. I have touched your heart. The reason why you keep on giving that man the cheek every time you're going to bed is because you know what you're going through. Tell that man, baby, this is it. And if you cannot face that man, find a way of how to tell the man, baby, your mouth is stinking. Just wait one day when you're watching Empire. Eh? Lucius is going around. Cookie is going around. Tell him, pause the movie. Tell him, babe, this thing is too boring.
Can we just go and do something more fun? Like brushing our teeth. And if there's any choir leader here, now they've reminded me about church. If there's any choir leader here, we also need to start being honest with you. First of all, you are invited to come and pray. Instead of to come and sing praise and worship, before you start, you first of all give a testimony. A testimony that does not make sense. Now, first of all, there's a way they normally walk. There's a way they normally walk. The whole thing they have nyash nyash. They believe it. So they come and walk. Hallelujah! I say, pray, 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 praise the Lord. First of all, I thank God for gift of life. My testimony before I sing. My husband and I had not paid the rent for 3 months. Oh, Father God. But after 2 weeks of praying and fasting, our landlord passed away. Hallelujah. Now, so what is your testimony? You are celebrating that your pastor passed away, your landlord. Then after that, oh, hallelujah. I know I was called here to sing. Hallelujah. So there's this song. They normally call them numbers. I don't know why they are called numbers. I have a number that I want to sing. Hallelujah. It normally touches my heart, and I know it's going to touch your heart too. You can sing with me. Now pretend you're the congregation. I'm now the choir leader. Hallelujah. Choir, you're in. Give me your Alpha and Omega. Oh. Then they pretend how much the Holy Spirit has entered them. Oh. Hallelujah. Oh, Father, we worship you. Let us sing together. Now watch what choir leaders normally do to us. We start the song together. Then at some point, you deviate with the Spirit, and we also go with another spirit the other way. Oh, you are Alpha and Omega. We worship you alone. Now watch what they normally do. You continue. Did to be pray, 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 pray.
All right, Churchill Show will be right back after the break. We go all the way to Mlolongo. Nairobi, are you ready? Show your love for one and only Vinny Chipukeezy.
Pulo. Itakuwaje? Nipe kamera niongee na Uhuru Kenyatta. Ulienda Ukambani ukakunywa soda kwa kioski ya mama. Amemea pembe wewe. Nilienda hapo kwake leo nikamwambia, mami, hii kioski yako inaendelea vizuri. Akaniambia, we, asi hizi kioski. Hii ni nduka ya serikali, hii ni balastato. Wewe. I'm so happy to be here. Unajua hakuna kitu mbaya kama mtoto kucheza na simu yako alafu apige wrong number. Kuna mtoto wa sistangu alinikosea sana jana. This is what happened. Alikuwa anacheza na simu alafu akadial landlady saa 9 usiku. Sasa by the time niangalie nikaona guy landlady ashachukua, so I had no chance but kuongea. Nikamwambia, hello ma'am, aki pole sana, ni mtoto ndio amepiga bahati mbaya. Sasa umeamua hii rent tunalipana aje wewe? Nikamwambia pole ma'am, please please, ni mtoto. Nikakata simu. Women are very powerful. You know, just the other day there is a man, Bruce Jenner, he's an athlete, baba ya Kim Kardashian. Anaitwa? Eh? K hiyo, K that. Alijichange from a man to a lady. Number one, Kimondo akaniuliza, brother nikuulize.
Huyu jamaa amespend pesa ngapi kufanya hiyo kazi yote? Nikamwambia 50 million. Kimondio akaniambia 50 million. Kungeuzwa tu kuwa mwanamke, si angekuja aone andi yako hapa amungeuze hivi. Hivi na ndakasamba. Hivi tu. Now you see, I was thinking about the whole situation. I'm like, utaanzaje kufikiria ukuwe dem? But nikajipata kumbe mwanaume ushaika hivi ukataka kuwa dem. Mimi nishaitaka kuwa dem for 2 hours. Mimi naweza taka kuwa dem kufanya only one thing, kufanya machali hivi. Utadu nini unanishow? As in talk to the hand, unaniambia nini? Unataka kuniambia umepeleka Sankara ati sasa nilipe bill. I happen leo. I don't do that on the first date. Sasa nikajiambia kama mimi ni mtu kama Eric Omondi pia ukuwa na hizo my ideas. Eric Omondi akakuwa dem anaweza kuwa tule tudem tutiaji. Yeye yule dem. Unajua yule dem kuwa tutiaji na tuitanga tukifuli. So una imagine Eric Omondi wewe akiwa dem wewe na umekataa kulipa bill kwa club, anazusha ko hata nikutoka tumoda wewe. Hata nikwambie kama ni bill utalipa bill. Unajua dem unaweza jua kama wewe ni mrembo ama wewe saa nyingine unajua kuna dem mrembo na pia yenye bado haijaiva inapikwa kidogo. Si ati wewe ni inapikwa. This is how you know. Kama wewe ni demu wa kupikiwa, hi babe, let me pick you, where are you? We, sawa unapikiwa. But kama kuna wala kushuka stage uchukuliwe. Dem mrembo kuna vile uchukuliwa stage. Kijamaa kuja stage kikiji announce. Dem akoko, buda ni aje bana? Bana, ni mama, Bana, yani come city, Huwa anaitwa Mose bana, msee wangu sana huyu, Anaenda akiji-MC mpaka kwa hao. Sasa kama ushaichukuliwa hivi na Charlie, umeshika mat. Nakuona. Kuja tu hivyo vile unakuja tu, come to, come to, come to. Usijaribu kuambia msee unaenda wapi, uliza tiketi ya nyuma iko wapi. Kuna noma kubwa sana. Mapasta wa Mlolongo bado wanatusumbua sana huko na fake miracles. Sana sana. Mpaka kwa TV. So Kimondio since amefukuzwa home, kuna siku alikaa home ana watch mapasta. Pasta anaongea na pepo. Na unajua pasta akiongea na mapepo, pepo mjibu. Na pepo zote huongea soprano. Jeju ambao zinanga bass. Nataka, nataka, naenda. So Kimondio ana watch TV, pastor anaambia pepo, pepo unataka nini? Pepo inaongea. Kimondio hajakula for 3 days. So akapata idea akaamua kwenda hiyo church. Akakimbia ingia church. So vile ameingia church ndio pastor ana preach, anamuona mtoto wa Yesu njoo kwa Bwana tukuombee. Tunaona uko na mapepo za kuzurura. Njoo kwa Yesu tutoe mapepo. Kimondio akakuja akasimama katikati. Then pastor akaanza kuongea na hizo pepo. Naziona pepo zako. Pepo unataka nini? Kimondio akamwangalia akafikiria alafu akamjibu. Njaa, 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 njaa. Unataka nini? Mkate, mkate, mkate. So pastor anatry kumake hiyo situation ikae normal. Unajua mapepo saa zingine zinapatwa na njaa. Ushers, mpatieni mkate. Kimondio kupewa mkate ako chai, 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 chai. Patieni soda kama imebaki. Haleluya. Pepo tungesema sasa uweze kuondoka, toka. Mnapeana bea, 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 bea. Kimondio akazoea hiyo tabia, akazoea huo pasi. Sasa the next time alikam, pasi akamuonea mbali sana, anaingia. Akaingia pasi ako, ningependa kukuambia kijana, karibia shida yako ni gani? Ile ile njaa, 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 njaa. Unataka nini? Pilau, pilau, pilau. Pasa akaamua kuongea na hiyo pepo. Ningependa kukuuliza wewe, umekaa siku ngapi bila kukula? Tatu, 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 tatu. Inaonekana shetani unatuzoea. Yesu alikaa jangwani siku 40 bila kukula. Wewe tutakufungia hapa siku 37 tuone kama pepo itakutoka. Kimondio akamwambia, haina haja tuanze kufungiana hapa na pepo ishaenda. Itakuwaje?
The way from Nakuru, show your love for one and only Professor Hamo.
Oye. Oye.
Hamo.
Haya. Oh yes. Wow, wonderful. Wow. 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 Acha nikwambie dunia inachanganya mtu. Juzi nilikuwa mahali kwa kanisa. Nikiangalia mbele naona sisi wote ni vijana. Kumbe ni mzee mwingine alikuwa na 70 years. Nywele yake amedye vizuri. Sasa kusimama ndio nashindwa, huyu kijana hii tumbo ya Glory alitoa wapi? Hii utabi ya Glory ametoa wapi? The world is so confusing. Ndio maana nasema njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? In my book on stress, kuna stress ya kujiletea. Ushaikuwa kwa matatu, mnasimamishwa na polisi, anaitisha hongo, alafu unaanza kuwa na stress. Haki huyu polisi haogopi kushikwa, ana risk maisha yake, mpaka unaanza ku create solutions. Si afadhali wangekuwa na pay bill number? Ukijua unataka kutoa hongo unalipa, alafu ukifika hapo unamuonesha SMS. Sasa hiyo ni stress ya kujiletea, acha ujinga. Kama yeye hana stress, wewe stress unatoa ya nini? Wewe stress unatoa wapi? Stress ya kujiletea bure. Ama unajipata wewe ni bachelor, umekaa kwa nyumba yako vizuri, next door neighbor wanapigana na bwana yake. Unaanza kujiuliza, sasa kwa nini watu kwa ndoa wakuwa wanapigana? Kumbuka wewe ni bachelor, baridi inakupiga. Hao ni wawili ambao wanapendana. Let me explain what is marriage. In case ukichokoza mtu akupige kofi. Marriage is a union of two things that come together, whether forcefully or otherwise, to form a bond. Kwa hivyo ukinichokoza nikupige kofi, mkono wangu na shavu lako, they become married, forming a bond that bears a child called Nduru. Sijui kama tunasaidiana. Hope tunasaidiana. Kuna stress ingine inaitwa stress within a stress. Wewe na bibi yako unajua hata form 4 ilikuwa ni gumu kufika. Mnapata mtoto alafu mnamwangalia hopefully ukiambia Mungu, saidia huyu mtoto akuwe daktari. Okay, huko nyinyi wawili ni stress, mnaongeza stress ingine ya nini? Niki. Unaona? Hiyo ndio inaitwa kuharibu mbegu. Unaona? A stress. Lakini ile stress inatupiga vijana ni hii stress ya social media. It is called social media projected stress. Kuna hawa warembo wanajiita socialite. Mtu anapita kwa jam anaona Range Rover anapiga picha, anaandika I'm bored. Wewe unateseka huku ukitafuta nani atakununulia Range Rover, naye alichukua kwa jam. Ama anaingia hapa Karen anapiga picha ya nyumba kali, alafu anaandika thank you Nigeria for hosting me. Unang'ang'ana kutafuta visa na hakuna mahali alikuwa ameenda. Niki socially transmitted what? Stress. Lakini kama kuna kitu, young men, I want to teach you. Kuna nyimbo ambazo ukiimbia mrembo, they communicate the emotion directly. Like the fire, well, your wish is my command. I submit to your will. I will do anything. Girl, I make love to you like you want me to, and I hold you tight, baby, all through the night. I make love to you when you want me to. And I'll let go till you tell me to.
You must exaggerate hapo mwisho. Kidogo tu. You have sent the message ni nini unataka, unaona? Shida ya Kenya ni the choice of love song. My dear, my dear, my dear, my dear, I want you, you want me, I see you, you see me. My dear, my dear, my dear, my dear, I give you okupofulo, you give for me, Fanda Kupa. My dear, my dear, my dear, my dear, mwana wa mai umbolera sina. Ah! Ora vyakula mbolera. Oh yeah. Shika! Najua watu wa Central wako na shida ya kutigiza mabega. So this is the technique. Mwana wa mai umbolera sina. Confidence. Ora vyakula mbolera sina. Mwana wa mai umbolera sina. My dear, my dear, my dear, my dear. Mungu ni mwema! Oh, thank you so much. Oh, yeah, yeah. Oh, voila.
All right, Professor Amos, Ukiona bursar wenyu wa shule amenona, sisemi amekula pesa, lakini kuna mahali pesa zinaenda. Huwezi ficha pesa sana, kuna mahali zinaenda. Now I have a confession to make, first of all. Now, my dream when I was growing up as a young man was to join one of the best institutions when I wanted to be in the media. And my dream was to join Kenya Institute of Mass Communication. Yeah? Let me tell you. I'll tell you, let me tell you. That was my dream, yeah? People have a vision. Some of you in school, you must know if God has given you a grace to have parents who believe in your vision, especially mambo ya utangazaji, mambo ya sanaa. Let me tell you, you need to appreciate your parents for that. Mimi hata mpaka leo mama yangu ananiambiaga tafuta kazi. Tafuta kazi, watu serious. Mimi nashindwa kuintroduce kwa chama ya wamama ati mtoto yangu anafanya kazi ya kuchekesha watu. Alafu I want to introduce to you to a guy from Bungoma. This guy works for one of the security firms in the country. Yeye ni soldier. And so he recorded something about himself. I want you to watch this clip.
Naam, niko katika jumba la mikutano la Jomo Kenyatta, ndugu wapenzi watazamaji, mahali kongamano la Kiswahili linafanyika. Kongamano hili ambalo lilifungua milango siku ya Jumatatu linatarajiwa kukunja jamvi siku ya Ijumaa, likiwa limefikia upeo wa ufanisi katika kuhamasisha wananchi wa tabaka mbalimbali kuongea lugha sanifu ya Kiswahili na kushadidia lugha hiyo. Ili kutaka kufahamu zaidi, niliweka mkao wa kula na baadhi ya washikadau wa kongamano hilo, wakiwemo waandishi wa habari, wahadhiri wa vyuo vikuu, wachapishaji na waandishi wa vitabu na waasisi wa vyama vya Kiswahili nchini Tanzania na Kenya, BAKITA na CHAKITA, na wakahoji kwamba vyombo vya habari vikiwemo redio, runinga na majarida chapishi ya habari huwa vina nafasi kubwa sana ya kuchangia katika kukuza lugha sanifu ya Kiswahili kando na vitabu. Na Msasi Nyongesa, KBN, Nairobi.
So right about now, ladies and gentlemen, it gives me much pleasure to invite all the way from Bungoma. Show your love for one and only Namusasi Nyongesa. Welcome, welcome Namusasi. Pigeni makofi. He is, to me, is a reporting soldier. Mambo, habari za leo?
Nashukuru sana Churchill, ni dhati shukrani kubwa sana zinatoka moyoni mwangu kwenu nyinyi nyote kwa kunikaribisha hapa kujumuika nanyi katika shughuli hino mchakato wa leo. Asante sana.
Sasa na hii talanta yote ulijipataje we ni soldier?
Ukweli ni kwamba kudra ya Mwenyezi Mungu ikija inkuja na unastahili kukubali hivyo hivyo. Hivi ninavyozungumza ni kwamba niko mimi ni askari rungu, Lukojo, Bangaza ama ukipenda mlinzi wa kibinafsi.
Na silalamiki, lakini nafasi ikatokea kuwa mwanahabari, basi naweza kufanya hivyo.
So Kiswahili ni mwalimu alikuwa mzuri ama ni wewe tu ari yako ulipenda kujifunza lugha sahihi na sanifu ya Kiswahili?
Nimependa Kiswahili tangia utotoni.
Naam.
Katika shule yangu ya msingi nilikuwa nimebandikwa jina Mwalimu Billy Omala kwa namna ambavyo nilikuwa mkakamavu katika kuongea, uandishi, ninapoandika naandika kimakini na hariri kazi yangu.
Naam. Shule gani? Hebu tueleze, maana wengi wanafikiri ulilelewa Mombasani.
Na shule yangu ya msingi ilikuwa inatoka kule kaunti ya Bungoma, inaitwa Siboti. Shule ya sekondari ilikuwa St. Patrick Netima, na ndipo nilikuwa makini sana kushika hatua moja kwa moja za Kiswahili.
Yeah.
Kwa hivyo nilikuwa mzungumzaji mwema.
Ni naam.
Katika midahalo mbalimbali nilikuwa nikipewa nafasi ya kushirikisha shule yangu na kuhakikisha kwamba ninatoa idhibati kwamba mimi ndo mzungumzaji bingwa.
Bwana asifiwe sana. Katika hiyo midahalo, najua wapenzi wengi wa kutoka Central tumewapoteza. Tutarejea punde si punde, watu wa Mombasa nafikiri tuko nanyi pamoja. Na hebu nikuulize, manake umelete swali la kizushi hapa kidogo. Na manake lugha yako kweli imenikwata.
Ukweli ni kwamba umesema vizuri kwata,
Kukwata.
kwa sababu kwata ni kunyosha viungo, yani physical education, na kwamba kama pengine matamshi yangu yamekukwata, yamekunyosha nyosha viungo, kwa hivyo hujakosea.
Yeah. Sasa ndoto yako imekuwa gani?
Ukweli ni kwamba ruya yangu mimi maishani ni kuwa mtangazaji, napenda sana na kwa vile nina umakini katika kuzungumza Kiswahili, hujiona kwamba ninaweza kufanya hata zaidi ya vile huwa naona katika runinga na kusikiliza katika redio.
Naam.
Na leo nikapata nafasi ya kuingia katika chuo chochote cha mafunzo ya kusomea wanahabari, nitashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Asante.
Maombi yangu ni kwamba najua watazamaji wengi wanatazama hiki kipindi na kwa sure niko na uhakika pia stesheni nyingi na bwana Namusasi hapa kusema kweli anayo talanta na passion to do what I believe God has destined to me. If you really believe he needs to go somewhere to the next level, be that person who's changed his life. So God bless you. Give up for Namusasi. Thank you very much. God bless you. Thank you. And may God bless you. May he encourage you, all right? Thank you very much. Hallelujah. Hello, hello. What I'm trying to say is, in other words, sisi sote. Ambia mwenzako sisi sote tunataka kuchanga hiyo visa hii. I don't know what's wrong with Kenyans. Wakiambiwa wachange. Aha. Hata sadaka unatafuta kale kadogo. Ushaona wale watu wanachagua noti kama anko yako mpaka ile ndogo. Noti ziko kwa mfuko lakini hiyo ni 50, hiyo ni 100, no, hiyo ni 200. Anachagua, anatoa exactly 50. Ushaona hawa jamaa wako na hiyo talanta? Hiyo ni ubanifu. Tabia. We'll be right back after the break. Next week's recording will be happening right here at Carnival Simba Saloon Thursday. Mark the dates. I hope to see you there. Are you excited to be here?
All the way from Kisumu City, give it up for one and only Paul Wakebade.
All right. E E E E mama.
What? What up? What up? What?
E mama. Happy na. Obera parachandaga. Nyati Masaina. Ai atotina. Ikibamba sana wapi nduru wewe? You know, I noticed something very unique in all the cultural nights. Eh? You come for all the cultural nights hapa hivi Luo night, utapata kila mtu asubuhi waga na benefit. Kama wewe ni waiter unaenda na matip, unaenda na tip. Kama wewe ni mkora, asubuhi unaamka unapata wallet iko na 1000, 2000, 5000, unaenda nayo nyumbani. That is something very unique. If you go for a Mugithi night, watu wa Mugithi, now there is something unique about Mugithi night. Kama ni wallet, hakunanga wallet kwa sababu kila mtu ameshikilia mfuko. Twende DJ. Umeshikilia mfuko. Unabara. Watu wa Kalenjin wako wapi wewe? Ehe. Hawa ndio wale wenye hakuna mtu mwingine analalamikanga hapa Carnival apart from the taxi drivers. Wanasema taxi drivers wanasema unamwendea we hapa Madaraka ni pesa ngapi? At 300. Ah, Chebet tukimbie. Eh? Eh? But that is what makes us Kenyans. If you are a Kenyan, wherever you are, you can celebrate yourself, and let me hear you applaud yourself tonight. Yes. Do you know why I'm saying that? I'm saying that because leo, last week tumekuwa na Madaraka Holiday. Madaraka Holiday imekuwa ni ya Wakenya wote. It has been a celebration for all Kenyans. And what I'm trying to say ni kwamba for the last 2 years imekuwa very serious. Saizi wanafaa kama wanaleta celebration, waite watu wenye ni macomedian, watu kama DJ Afro. Akikuja ni all right. Asante sana bishi. Ukiangalia leo mpenzi msikilizaji, mahali ulipo, katika introduction steering wetu wa leo akiwa ni Navi Sears, wana Navi Sears aka KWS, KWS ama NYS ama G4S. Usiniulize Reke Squad wako wapi, manake wako katika hali ya undercover. You know, I noticed there are some people who cannot understand a movie bila huo jamaa kutangaza. Lazima huo jamaa atangaze ndio waelewe movie. Unajua mitaani, from where I came from, Kawangware is very different from maisha ya Runda. Wako wapi watu wa Runda? Kwa mishara tu ya mkono. Usiinue mkono, nilikuwa nakungoja. Wewe ni mtu wa Rongai wewe. Wewe ni mtu wa Rongai. Runda, when the landlord is talking to the tenants, kwa wale ambao wajui, when the landlord is talking to the tenants, anawatumia memo via email. Anawaambia, apologies, regretting and we are mourning the death of Dr. Gashanjas Fish. Donations via bank account 432426 whatever. Watu wanakubali kutoa pesa, anawaambia confirmed. This is the amount. Uko mahali penye naishi Kawangware, life is different. Yaani vitu serious kama rent ikiongezwa, kama rent imeongezwa, ni tenants wenyewe huwaga wana sense. Juu landlord anakuja na issue ya choo, akikuja ni very serious, analalamika na choo. Hii mtu anawachilia juu ya choo kila siku, wacha tupatane next month, haki angai wewe. Mtu apatane next month. Tupatane next month, mnalalamika sana. Na kama it's in his extreme moments, unapata ameita compound yote venye mmekaa hivi. Venye mmekaa hivyo, you're very serious, you don't know what the landlord wants to talk about, lakini issues zake ni very serious, lakini venye ana deliver ni ina lose sense. Okay. Toa number 2. Yule mwanamke mjamzito Analalamika juu ya door number 7 na door number 4, wale watu wa pikipiki. Anasema mtamfanya asarishe kama siku zake pato. Solution. Kuanzia leo mtu anawasa pikipiki mara moja ndani ya compound, ikikataa sukuma ukawasie nje. Agenda hii ingine mpaka unajua anakuwa lenient. He becomes lenient with you people. Agenda number 2. Hii sio agenda, hii ni just consultation na notification. Yule mokorino wa door number 10 amesema mjipange na pamba za masikio, this week kuna keshi. Wao ushaona landlord mwenye mpaka anaongelea salaries kwa compound meeting. Kwa compound meeting anakuja anasema, watchman kucha. Kucha hivyo vile ulivyo. Huyu watchman tumemwandika kulala. Mimi mwenyewe nimemwandika kufanya kazi. Kwa hivyo nimempunguza mshahara kwa sababu juzi amekuja akaniambia, baba, jana niliota na wewe na ako kazi. Ladies and gentlemen, my name is Apollo Wakimani Ogutu and I love you all. Thank you so much.
Toto's Corner is coming up next. Niaje. Welcome to Toto's Corner, the nostalgic edition. This is Dr. Kraft Primary School, 55 years old. Iko Eastlando. Their motto, arise and shine. Now, everyone who's worth their name alisomea Eastlando. Everyone alisomea hapa, from Dan Shikanda, the former Harambee Stars captain Musa Otieno, Nancy Baraza. You must know people. Hapa ndio maotero wote walisomea. Ni Eastlando na ni Kugwan Kudenja. Hii phone mazee ya back then, wakati watu walikuwa wanangojea ma reverse call, mtu anakupigia kutoka Nai.
Dr. Kraft was started in 1960 under the sponsorship of the Anglican Church. Our school motto is Arise and Shine, with the mission of developing talented boys and girls. And we also want to call upon the old students to come and help us in improving the young students and mentoring them. Thank you.
Dr. Kraft alikuwa nani?
Doctor. Driver. Mtu alianzisha Dr. Kraft.
Hey, what do we celebrate Madaraka Day? It's tomorrow.
Siku ya Moi.
Who's your role model?
President. Pilot.
Pilot, eh?
Kukua kama soko.
Kwa nini unataka kuwa kama Sonko?
Juu ni mdosi. Nasaidia watu.
Ushamwona hapa? Obama anakuja, si ndio?
Yes.
Ukakuwa na dakika moja utamwambia nini?
To help Kenyans. To help poor people. To bring FBI into Kenya.
Kwa nini?
Because of the Al-Shabaab terrorist attacks.
Okay. When you grow up ungetaka kukaa mtaa gani?
Saudia.
Saudi.
USA.
Ungependa kula chakula gani?
Chapati.
Ehe.
Indomie.
Indomie, eh.
Pizza.
Yeah. Pizza unapenda aina gani?
Ile ya nyama.
Ehe, inaitwa?
Chicken pizza.
Limbaka limbakali. Isongnya watu wa sena. Hawajakanyaga faina. Walienda kwa hote. Kula ugali nawa. Walienda kwa re. Kombo Mario Balote. Alifunga bao de. Kali kama pilipi.
Which school is this? And which show is this?
I want us to rise up on our feet and show our love for the most sensational group right now in town. Show your love for the very talented Kelele Takatifu.
Yeah.
Yeah.
I'll see you. Itakuwaje watu wa Churchill, yeah.
Haya, twende namna hii sasa.
Ndio maana namsifu ati nini ni mso, ni mso, ni mso. Ndio maana namsifu like so, like so. Ndio maana namsifu like so, like so. Ni mso, ni mso, ni mso, mwenye na serve ni mso.
So,
Wacha nikushow, hizi ni nguo kuna enda Givenchy. Ye ali opt kutembea juu ya maji, harusi kwa party, wine toka kwa maji, madam kamguza mavazi yuko alidedi, ilikuwa tragic, akafufuka.
Na si maji.
all right, give it up for Kelele Takatifu. Settle down now, settle down. Let's settle down. We need to finish this in style. Let's settle down. Make some noise for Kelele Takatifu. Amazing talent. Mlianzia wapi my guys? Na mlijuana aje?
Tulianza separately but tulipatana high school form 1.
Yeah, with the same school.
Yes, senior chief Koinange High School.
Senior chief.
Yes. Huko ndo tulipatana form 1, form 2 tukarecord our first song.
Senior. Right. Right.
Yes.
It's something these guys have. The way you rhyme is very poetic na funny.
Yes.
Yeah? Kuna kitu nilisikia mmefanya kwa Groove Tour.
Aha.
Can you repeat ama ni ile mistari?
Tunaweza tunaifanya saa hii, tunaweza ifanya.
Mna rhyme mistari.
Hivyo hivyo.
Hebu rhyme ni mstari ile poet.
Sema Hii dunia si wote ni wakulima na kile utapanda kuvuna ni lazima. So si tusikizane kama mlevi na mama pima. Ukweli nakupa, si sukari sitapima. Ukiwa kisirani kusumbua majirani, wapita njiani.
Time yako inakam.
We panda, we panda.
Bajua utavuna.
Msiba wa kujitakia ni lazima utameza.
Pole hakuna. Si ni wewe ulitafuna.
Mtoto kula sukari,
Mama lazima atamchuna. So hepuka ujinga, dhambi na kuringa, jifunikie.
kanywele ya kalasinga.
Msichana kaza rinda ama kijana kazi piga ama.
Utavuna mtoto, utavuna msoto,
Rewind and come back again, selector. Msichana kaza rinda ama kijana kazi piga ama.
utavuna mtoto, utavuna msoto.
Usiicheze na moto na unaishi ndani ya tent, usiicheze na stima na kaa kuna mosquito.
Na mkono iko wet, si ulale ndani ya net na hujalipa rent.
Mbona wewe unataka gari?
Hey, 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 Kelele Takatifu. Now, guys, I know we need to talk about Ngori, how you came up with it, but where do you see yourself in the next 2 years?
The next 2 years, I see myself just encouraging people, telling them that Jesus wants them to come to him just the way they are.
Yeah. Encouraging people. Right. Was.
That's the message. Bila Yesu itakuwa ngori.
Was.
Yeah.
So you ready to do the Ngori for us? Ngori.
Yeah, man.
Do we have some dancers here? Do we have some people who can dance?
Itakuwa ngori, bila Yesu itakuwa ngori. Oh na na na, itakuwa ngori. Pause. Mwisho wa story. Oh na na na, itakuwa ngori. Bila Yesu itakuwa ngori. Itakuwa ngori. Pause. Mwisho wa story.
Ananishangazanga nasema ulala, kumsifu kazi hakuna kulala, amenipa mavazi na chakula la, niko fresh, niko cool, niko kulala. Askari ya majeshi ya mawe raia, tumekubaliana devil is a liar. Bila Yesu mambo ngori, mambo iko mbaya.
Nika safari ya kufika Ulaya. Hii siyo movie ya Peter Pan. Nafuata Yesu pia if Peter can. Kila mtu sifu Mungu hata Peter can. Na ni mimi kiti yamba but I think I'm done.
Hey.
Hey! Itakuwa ngori. Bila Yesu itakuwa ngori.
Kelele Takatifu.
Itakuwa ngori.
Thank you.
Pause. Mwisho wa story.